Bana, sasa hivi kama vile kumechafuka hivi hapa Bongo kwenye upande wa entertainment. Hii ni baada ya leo tena, tunajua tena mashamshamu ya siku ya wapendanao, yani Valentine Day, yanakuwa na ukubwa wa aina yake, huku mastaa mbalimbali wakiposti wapenzi wao. Sasa leo tumeona ujumbe wa Diamond Platnumz mzito sana kwenda kwa Zuchu, na ujumbe ambao kwa kweli umeweza kustua watu wengi na watu wengi walipata mshangao wa hali ya juu. Sasa kama kawaida, mpinzani mkubwa kabisa wa Diamond pamoja na Zuchu, Mange Kimambi. Huyu bwana yuko zake nchini Marekani huko, ni mwanadada ambaye ni mbea kwelikweli, yani ni hatari kwenye mambo ya kufukunyua siri za wasanii, mambo yaliyojificha na mambo mengine mengi ambayo yanakuwa yanajificha, ana mapaparazi wa kutosha. Mange Kimambi jioni ya leo ameweza kushuka ujumbe mrefu kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku akisikitika ile kauli ya Diamond kuwaita wambea wote ni nzi na wote ambao wanaendelea kuwashadadia katika maisha yao. Ujumbe wa Mange Kimambi ambao ameuandika unasema hivi: ukiambiwa ndo huyu mwaka jana alimpandisha ex kwa stage na kuitangazia nchi kuwa hajawahi kumpenda mwanamke kama alivyompenda Sara, huwezi amini, nalia. Ukiambiwa ndo huyu anayefungiwaga ndani na Alia wiki mbili na hampokelei king'ang'a simu mpaka mwenzie anakuja Insta kuposti amsingo, huwezi amini. Ukiambiwa ndo huyu kutwa kumkana mwenzie kama Petro kuwa ni msanii wake, huwezi amini. Ukiambiwa ndo huyu alleged huwa anamtamkia mwenzie usoni kabisa kuwa anampenda na Alia anataka kuwaoa wote wawili, huwezi amini aisee. Kuandika ili mradi amshushue dada yake Mange, wakati mi dada yake nampenda. Ka hiyo big day ikifika usije ukatorokea kwa Alia tu, maana huchelewi. Jokes aside, mdogo wangu mimi dada yako na kutakia kila laheri katika safari yako ya ndoa. As long as you are happy, dada yako nitakuposti. Sasa nasubiria kadi ya harusi, usinisahau dada yako. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno mazito kabisa ya Mange Kimambi kwenda kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya ujumbe ambao leo hii ameweza kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambao aliweza kumtakia heri ya siku ya wapendanao mpenzi wake Zuchu, ambaye kwa kweli mapenzi yao kwa sasa hivi yameamua kuwekwa hadharani kabisa. Lakini nikukumbushe kwa ujumbe ambao Diamond aliweza kuandika pamoja na Zuchu unasema hivi: lile neno mtamu kama nini, ama mzuri kama nini, ama nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndio wewe kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao, lakini hapajatokea aliyewahi kupendwa nami zaidi yako. And I cannot wait for our big day. Unaniangushaga tu kwa kuto kujua huyu anakupenda kiasi gani na kuacha hawa nzi wa mitandaoni wa kuendeshe kwa kutumia tuvitu vitu vya kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zoo, Happy Valentine nini. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyaandika. Na hapa Mange Kimambi ameweza kufunguka na kuonyesha wazi kabisa kwamba Diamond alikuwa akiandika ujumbe huu kuweza kumlenga Mange Kimambi mwenyewe, labda kumshushua na nini, kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mitandaoni huku na kule, kwa sababu imeonekana wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa akisemwa sana na Mange Kimambi, hasa hasa juu ya penzi lao hili ambalo limekuwa likiingia vitani muda mwingi sana. Tumeona mara kadhaa Zuchu amekuja mitandaoni huku na kuweza kuzungumza kwamba yuko single, kuna vitu vinamchosha kwenye maisha yake. Yaani kuna namna fulani ambayo Zuchu amejiweka katika namna ambayo kuna muda anaumizwa na mapenzi, lakini kuna muda anaonyesha kama anampenda Nasibu ambaye ni Diamond, lakini pia kuna muda Mondi mwenyewe anatuonyesha wazi kwamba kuna muda yuko single, hampendi Zuchu, mara wameachana, mara hivi na hivi. Yaani kuna vimbwanga vingi ambavyo vinatokeaga katika familia hii, kwa sababu mambo mengi huwa yanawasibu na yanawaweka watu katika sitofahamu kwa sababu ya kile ambacho kinaonekana kwamba labda muda mwingine ni kiki. au kuna vitu ambavyo vinazungumzwa vya hapa na pale kufuatia maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa kila siku juu ya maisha ya kiki ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyaishi kama msanii. Sasa hapa kuna kitu kingine ambacho kinaendelea kwamba Diamond Platnumz anatarajia kufunga ndoa na Zuchu hivi karibuni, na watu tayari wamekwisha onyesha hali katika kuweza kuwasapoti katika ndoa yao hivi karibuni, kwa sababu Mondi baada ya kuona msanii mwenzake Jux ameweza kuoa, sasa na yeye anaamua sasa kuja na taswira tofauti tofauti baada ya kutaka kufunga ndoa na msanii mwenzake ambaye ni Zuchu. Na wanatarajiwa kufunga ndoa hivi karibuni kwa sababu hadi hivi sasa tayari inasemekana kwamba Mama Dangote ambaye ni mamake na Diamond Platnumz amekwisha kubali hatua zote za Diamond kuweza kumuoa Zuchu, na kinachosubiriwa sasa hivi ni kuweza kupeleka posa tu na mahali kwa mama yake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Kwa hiyo wote hao wanatamani kuona ndoa hii ikienda kufanyika kwa hivi karibuni, na wamesema kwamba kabla ya mwezi Ramadhani Diamond atakuwa tayari amekwisha chukua jiko hili kwamba Zuchu atakwenda kuolewa rasmi na Diamond. Licha tu ya kusana WCB, lakini anakwenda kuwa mke wa Simba la Masimba Dangote ambaye ni Diamond Platnumz. Na hiki ambacho kinakwenda kufanyika hapa itakuwa ni big day kabisa ambayo Mondi amekwisha iandaa yeye pamoja na watu wake wa karibu, lakini vile vile Mondi ameanza pia kufanya promo katika siku yake kubwa kabisa ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Hajataja ni siku gani ambayo ataweza kuchukua jiko kwamba kuweza kumchukua Zuchu rasmi kama mke wake, kwa sababu sasa hivi wanaendelea kuishi wote, lakini japo Mondi amekuwa akihusishwa na kutoka kimapenzi na Alia ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, na maneno yamekuwa ni mengi kwa sababu Mondi ni mtu ambaye ana profile kubwa hapa Tanzania, ni msanii mkubwa, lakini tunaona wasanii wenzake ambao ni marafiki zake wanachukua hatamu ya kuweza kuoa. Kwa hiyo Mondi ni kama vile anatamani sasa na yeye kuweza kuingia kwenye ndoa kwa sababu amechoshwa na maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa mara kwa mara. Watu wamekuwa wakimsema Mondi, wamekuwa wakimwambia kwamba yeye ni mchezeaji tu na sio muoaji. Kwa hiyo nini ambacho kitafuata, basi mtazamaji, tutakuletea hapa hapa taarifa zote juu ya Diamond Platnumz kumuoa Zuchu. Na sisi mtazamaji tunakuletea zile mpya kabisa ambazo zinatamba mitandaoni na nini, zile ambazo ni za moto kabisa. Kwa hiyo wewe cha kufanya tu, kama bado mtazamaji hujaweza kusubscribe channel yetu ya Zone Media, basi wakati ni huu mtazamaji kwamba subscribe channel yetu, lakini vile vile usiache kulike video zetu kila siku mtazamaji ambazo tunakupandishia hapa, na vile vile kucomment video zetu pamoja na kushare. Sasa yamkini kuna taarifa nyingi ambazo zitakuja kuhusiana na issue hii ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na kumtakia siku hii ya Valentine, siku kubwa kabisa kwa Zuchu, lakini vile vile siku kubwa kabisa kwa Diamond mwenyewe pamoja na familia yake. Nini ambacho kitakuja mtazamaji, basi salia nasi kila siku hapa hapa Zone Media.